Una mgonjwa, sali e Yesu nikumbuke. Una mashaka, sali e Yesu unikumbuke. Una watoto wako umewasomesha English media, sivyo? Baadaye ukawapeleka Uingereza, Oxford, ukapeleka Linda Londa University Marekani. Amerudi ana masters, yuko nyumbani ajishughulishi. Amka asubuhi amelala. Anangoja umpe chakula. Umri wa kuoa umefika, hajaoa. Ulimsomesha kwa shida, English media, peleka Ulaya, yupo stu, hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya. Sema e Yesu nikumbuke. Sema Yesu na nikupatia akili. Mwewe akiona ana vimwewe vidogo vile vitoto vikinda haviwezi kutoka kwanza kujifunza kuruka, anavuruga kiota, anavuruga kiota, vitoke vihangaike. Nakwambia vuruga kiota. Na unasema kwa sauti, vuruga kiota, vuruga kiota. Sio ulisomesha English media, ukampeleka chuo kikuu, kapata digrii ya kwanza, digrii ya pili, yupo hajielewi nyumbani. Ah, umechelewa, vuruga. Vuruga kiota. Vuruga kiota. Vuruga kiota. Vuruga kiota. Sasa nani atakusaidia ukizeeka usipovuruga kiota? Atoka aende ashughuliki. Kuna mtoto mmoja alikuwa amelala hivyo, yaani hana shughuli yoyote. Sasa walikuwa na mashini ya kufua imeharibika. Fundi akaja akasema, wapi ile nani mashini? Asema yupo tu afanyi kazi. Yeye kila mara ni kufikiria mtoto wake ambaye amelala. Yaani wanaulizia mashini ambaye haifanyi kazi, yeye anamfikiria mtoto wake. Yupo tu amelala. Yaani amesha kuvuruga kichwa. Wewe kila kitu unamfikiria. Vuruga kiota, atoke afanye kazi. E Yesu nikumbuke. Iwe sala yako. E Yesu nikumbuke, iwe sala yako. Hauna moyo wa ibada, sali e Yesu nikumbuke. Una ajira, sali e Yesu nikumbuke. Mme wako ameaga dunia, uko kivyako vyako, mwambie e Yesu nikumbuke. Unataka uhamisho, upate uhamisho, e Yesu nikumbuke. Una mchumba na uchumba unasuasua, yaani hakuna upgrading. Uchumba umekaa miaka 7, yaani hakuna upgrading. Yaani utaitwa mchumba hadi lini? Sema e Yesu nikumbuke. Biashara haina mafanikio, sali e Yesu nikumbuke. Point yetu ya pili, dharau ya leo ni heshima ya kesho. Naomba turudie, dharau ya leo ni heshima ya kesho. Na inatufikisha kwenye mantiki yetu, kwenye pointi yetu kwamba penye msalaba ndo kuna utukufu. Msalaba wako utukufu wako. Yaani Mungu amefunga utukufu wako kwenye misalaba yako. Dharau ya leo ni heshima ya kesho. Wanaokudharau leo watakuheshimu kesho. Makofi kwa Mungu kwanza. Wale wale wanaokubeza leo watakubeba kwa heshima kesho. Wale wale wanaokuvua nguo leo watakuvika maua kesho. Wale wale wanaosema uolewi, utakapoolewa wale wale watakuimbia anamere anameremeta, Suzana anameremeta, anameremeta. Ao wao. Kwa sababu au Yesu aliyewatibu ndo alisema msurubishe. Ao wao ni wale wale katika maisha. Wale wanaokukanyaga wanapopanda juu, utawabeba wanapoteremka chini.
Wanaosimulia kushindwa kwako watasimulia kushinda kwako, au wao. Tanzania tunaye mtakatifu mmoja ambaye ametajwa kama mtakatifu Tanzania nzima, anaitwa Mtakatifu Yohane Maria Mzee, na anaitwa Yohane Maria kwa sababu yeye alibadili dini. Alikuwa ni Muislamu, anaitwa Jamari. Sasa aliyembatiza alikuwa ni Mfaransa, Padri Ruderi Mapera. Akaona amuite jina kwa Kifaransa ambalo alitofautiani na Jamari. Kwa hiyo Kifaransa John inaitwa Jean, alafu Maria inaitwa Maria. Jean Marie. Jean Marie. Kusudi asitofautiane na Jamari, Jean Marie. Huyo aliuawa tarehe 27 Januari mwaka 1897. Ndio wa mwisho kuuawa na Kabaka Mwanga. Na aliyemkata kichwa, wakati anamkata kichwa alisema maneno haya kwa Kiganda, gendano muzigu. Yaani lile panga alilitupa akasema gendano mzigu, maana yake nenda na mhalifu, wewe panga nenda na mhalifu. Akamuita mhalifu. Papa Paulo wa sita alipotembelea Uganda mwaka 1969 aliwaita mashahidi wa Uganda mabingwa wetu, mashujaa wetu, walimu wetu. Huyu anasema nenda na mhalifu, anamuita mhalifu, lakini Papa anamuita bingwa. Anamuita mhalifu, Papa anamuita shujaa. Anamuita mhalifu, Papa anamuita mwalimu. Ndio nasema dharau ya leo ni heshima ya kesho. Makofi kwa Mungu. Kuna ombaomba mmoja alikuwa benki, anakaa pale benki. Alikuwa ni ana ulemavu. Lakini manager wa benki akimpatia pesa anamwambia wewe ni mfanya biashara mashuhuri. Kila mara hayo maneno ya kamprogram, wewe ni mfanya biashara mashuhuri ya kamprogram. Siku moja anaenda kununua nguo mara fulani na tai, akamkuta jamaa anamiliki duka. Akasema maneno ulioniambia yaliniingia kweli, sasa unaona nilivyo. Nakwambia heshima, dharau ya leo ni heshima ya kesho. Bill Gates amemuuliza swali, hivi binti yako unaweza ukakubali akaolewa na maskini? Bill Gates alikataa. Akasema hapana. Akasema wewe unaruhusi utawapatia utajiri, sio utapatia mali watatajirika. Akasema hapana, hapana, hapana. Akasema labda hamuelewi maana ya umaskini. Bill Gates akasema mtu anaweza akapata bilioni 1 lakini bado ni maskini. Na akatoa mfano wa wacheza kamari. Anaweza akapata milioni 100 lakini baada ya wiki zikaisha. Kwa maana akasema utajiri ni uwezo wa kutengeneza mali. Ana milioni 100 amezipata, aweza akatengeneza mali zaidi, zote zinaisha. Kwa hiyo ingawa na milioni 100 ni maskini mwenye milioni 100. Ndio akasema nataka mimi binti yangu aolewe hata kama mtu ana hela ana chochote, lakini ni tajiri bila chochote, najua atatengeneza pesa.